Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji alifanya mkutano na waandishi wa habari ambapo alisema kwamba ofisi yake ina ushahidi wa kutosha na kuwa njama ilipangwa barabara kuhusu ulaghai uliofanyika kwenye miradi hiyo ya shilingi bilioni 63.
Ni bonde hili katika mto Arror, kaunti ya Elgeyo Marakwet, kulikopangwa kujengwa bwawa la Arror. Hapa umeme na maji ya kunyunyizia maelfu ya ekari ya mashamba yangetoka. Bwawa la pili lingekuwa katika kichaka hiki eneo la Kimwarer, kaunti hiyo hiyo ya Elgeyo Marakwet. Lakini mradi wa mabwawa hayo umebadilika kuwa mojawapo ya sakata kubwa kuwahi kutokea nchini, mabilioni ya pesa yakisemekana kuzama hapa.
The National Treasury negotiated a commercial facility, increasing the amount to approximately Kenya shillings 63 billion, which is 17 billion more than necessary or required, payable on a timely basis without regard to performance or works.
Kufikia Januari mwaka huu, serikali ilikuwa imelipa shilingi bilioni 19.7 kugharamia malipo ya awali, ada ya kuonyesha nia, bima na mahitaji mengine. Kwa mujibu wa Haji, shilingi bilioni 4.6 zilikopwa juu ya mkopo wa mradi kugharamia hisa ya awali wakati ujenzi unapoendelea.
We borrowed, the loan had interest. We borrowed more money to pay the interest, which also attracted interest.
Kilichowashangaza wapelelezi ni kwamba ujenzi wa mabwawa haukuwa umeanza licha ya Kenya kuendelea kulipa hisa ya mkopo wa mradi. Wapelelezi walipigwa na bumbuazi wakati walipogundua kwamba hata baada ya Wizara ya Fedha kutoa shilingi milioni 643 kugharamia fidia ya wakazi ambao wangelazimishwa kuhama, hakuna ardhi iliyokuwa imenunuliwa miaka 4 baadaye.
This kind of crime and irresponsibility enslaves us with unnecessary debt and mortgages our future generations.
Ofisi ya DPP inadai maafisa wakuu katika halmashauri ya KVDA na Wizara ya Fedha walikwenda kinyume na sheria za utoaji zabuni ili kuhakikisha kampuni ya CMC Di Ravenna imepata kandarasi.
We now also know that CMC Di Ravenna submitted draft technical designs in February 2019, 4 years behind schedule.
Wakikabiliana na tuhuma za njama ya kuiba pesa za umma, kukosa kufuata sheria za utoaji zabuni, kuhusika katika mradi bila mpango kabambe na kukosa kutekeleza majukumu yao ipasavyo, maafisa 28 kutoka Wizara ya Fedha, halmashauri ya KVDA na NEMA watawasilishwa mahakamani kujibu mashtaka. Wanaongozwa na Waziri wa Fedha Henry Rotich, Katibu Kamau Thugge, Dr. Susan Koech, katibu katika Wizara ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Wengine ni pamoja na aliyekuwa afisa mkuu wa KVDA David Kimosop, Kenneth Nyachiro na Jackson Njau kutoka Wizara ya Fedha. Mradi wa ujenzi wa mabwawa ya Arror na Kimwarer katika kaunti ya Elgeyo Marakwet ulifaa kuwanufaisha wananchi wa eneo hilo na Kenya kwa ujumla, lakini sasa mradi huo umezongwa na zimwi la ufisadi. Enock Sikolia, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.